Cleophas Malala yupo na tuelezee jinsi hali ilivyo. Nadhani tumempata hivi sasa. Sijui kama unanisikia vyema Ken Gachuhi. Naam, naarifiwa kwamba ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye ni kinara wa chama cha DAP ambaye tuko naye hewani hivi sasa. Mheshimiwa, sijui kama unanipata vyema.
Nakupata Ken, nakupata vyema kabisa.
Kinachoendelea maeneo ambayo muko hivi sasa, tunaarifiwa kwamba mmeelekea katika sehemu ya makituo cha Eldama Ravine ili kutaka kujua Mheshimiwa Cleo Malala anaendelea vipi kwa sasa. Je, hali iko vipi hapo ulipo?
Asante. Kwanza kule Nakuru tumekuwa kule asubuhi na wakili mwenzangu Ken Echesa kuweza kuhakikisha ya kwamba zile orders za mahakama zinatekelezwa na wasichana wa Butere Girls wapewe nafasi mchezo wao kuigiza wa Echoes of War uweze kuigizwa leo, lakini wamenyima hiyo nafasi. Tukiwa nao pale wamepigwa tear gas. Tunapoongea hivi sasa wako njiani kuelekea Kakamega, wanarudi nyumbani wakiwa na ulinzi mkali wa polisi, wakielekezwa nyumbani Kakamega bila kupewa nafasi ambayo ilikuwa imeidhinishwa na mahakama kuu. Nami na wakili mwenzangu Bwana Echesa sasa tumefika Eldama Ravine na tayari tuko tunashughulikia ndugu Malala kuweza kuachiliwa. Tumehakikishiwa ya kwamba kwa muda mfupi ujao atakuwa anaachiliwa kutoka stesheni ya polisi ya Eldama Ravine, na tutaomba ya kwamba mkitupa muda mdogo mfupi hivi mnaweza mkasemezana na Bwana Malala akiwa mtu huru ameachiliwa kutoka kituo cha polisi cha Eldama Ravine. Asante.
Asante sana, tutarudi kwako basi baadaye Mheshimiwa Eugene Wamalwa ili tupate pia kuwasiliana na Cleophas Malala. Asante sana kwa mawasiliano hayo. Mtazamaji, ni kwamba wasichana wa shule ya msingi ya upili ya Butere kama alivyoelezea hapo Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye ni kiongozi wa chama cha DAP tayari wanaelekea katika maeneo ya Kakamega, wanaelekea katika shule yao iliyoko Kakamega. Anavyotuelezea ni kwamba wako chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Hatujajua ni kwa nini, ila nilitaka kumuuliza zaidi kwa nini wanapewa ulinzi wakati walikuja vizuri hapo jana na wakaingia katika sehemu ya tukio ambalo walikuwa wanatarajiwa kufanya mchezo wao, lakini tutajua hapo baadaye. Kumbuka huu ni mchezo ambao kidogo umeleta mshawasha miongoni mwa jamii na kupelekea tangu jana usiku kuwa na hali ya mshike mshike katika lango kuu la kuingia ile shule ya Melvin Jones pale eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru, na ikapelekea mwandalizi wake ambaye ndiye mtunzi Cleophas Malala, huyu aliyekuwa katibu katika chama cha UDA, kuzuiwa na maafisa wa polisi kuingia pale, lakini baadaye alikamatwa na kupelekwa hadi katika kituo cha polisi cha Eldama Ravine. Hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Ken Gachuhi ambaye tunaarifiwa kwamba pia yuko maeneo ya Eldama Ravine kama sijakosea. Ken Gachuhi, sijui kama unanipata.
Hello?
Halo Daktari Maina.
How are you?